Matembezi ya kijeshi yaliyofanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi kwa lengo la kuendelea kupinga vitendo vya uhalifu vinavyoendelea kutokea ndani ya mkoa wa Katavi. Na hapa kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi Kasta Ngonyani ametoa elimu ya masuala ya uhalifu kwa wananchi, huku akiwataka wananchi kuendelea kuwafichua wahalifu hasa kikundi kinachojiita damu chafu ndani ya mkoa wa Katavi. Kutoka hapa mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Hapa tulipo ni vikosi vyote vya jeshi la polisi tumeungana kwa pamoja kuukataa uhalifu. Ndio maana tunapita mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, nyumba kwa nyumba, tutafika hadi uvungu kwa uvungu kuwafichua wahalifu wote, hasa hawa wanaojiita damu chafu na damu chafu ambao mnao nyie majumbani kwenu. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Katavi na wananchi kwa pamoja tutatokomeza uhalifu mkoa wa Katavi. Uongo kweli? Kweli. Naombeni wananchi tuendelee na ushirikiano ili tukomeshe uhalifu huo ambao unaotusumbua hapa. Tunataka wananchi mfanye kazi zenu masaa 24, mtoke mwende kwenye starehe zenu masaa 24. Hatutaki kuvamiwa na damu chafu, hatutaki kukatwa mapanga. Mapanga mengi tumechunguza jeshi la polisi ni mambo ya mahusiano, mambo ya migogoro, mambo ya ramli chonganishi, hasa kamchape, jina jingine lambalamba. Tumuhitaji mkoa wa Katavi.
Jukumu la ulinzi sio kazi ya polisi peke yao. Jukumu la ulinzi ni kazi ya kila mwananchi, kila mwanakatavi. Kwa hiyo hata ninaposikia kitu kinachoitwa damu chafu alafu tunashangilia zifu ni kitu cha maana, kwa hiyo inanishangaza. Nilitegemea damu chafu, yaani hata siku moja nione kile kituo nimewaleta nimewavunja miguu, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu wanaitwa damu chafu tukawachekelea, hata kama ni watoto wetu
Kabisa kabisa.
Sasa kwa sababu hao wanadili na sisi babari kale, yaani nasikia hata kwenye sherehe tu mnafanya sherehe, wanakuja pale mkiwanyima wali au pilau wanamwaga vumbi. Kweli kweli tumefikia hatua hiyo. Sasa kwa nini msiwavunje mguu mkawaleta?
Lakini tumeamua kwa sababu ni watoto wenu, tuje tuwaambie nyinyi ni wazazi wa hao watoto, na upo msemo unaosema mchuma janga hula na wakwao. Sasa watoto wakichuma janga huko safari hii mtakula nao, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria, na mkiwakosa nyumbani tutawatafuta vituo vya polisi au tutawatafuta kule hospitalini. Tuko kamili, tuko
Katavi. Katavi bila uhalifu inawezekana. Kwanza mimi ninaposikia neno damu chafu huwa ninanikereketa mno, kwa sababu sisi wazazi wenyewe tusingeshangilia. Ukisikia unashangilia na wewe ni damu chafu, kwa sababu tumewazaa wenyewe. Tumezaa wenyewe. Nyumbani walikuwa wameandika R7, yani roho saba ndio walikuwa wanajiita, lakini tulihakikisha kwamba tunaitokomeza, na hapa tunaweza kuwatokomeza kwa sababu ni watoto wetu. Vile vile tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi kule Shanwe, mtaa wa Fisi, na mtaa wa Fisi sisi wenyewe wananchi tunafanya biashara pale.
Aidha, wananchi wa mkoa wa Katavi wamepaza sauti zao kuhusiana na vitendo vya uhalifu vinavyotokea, huku wakidai wamechoshwa na vitendo hivyo.
Damu chafu wanatusumbua sana shule ya msingi Semua. Ukiwa maeneo fulani unakata kwa Mwanamtui ile barabara, unakuja kuna kanisa la walokole unakuja na njia ya kwenda shule. Kuna changamoto ni saa 2. Kama siku ile ilikuwa ni saa 1 na dakika 40, mtu alikabwa. Baada ya sisi wananchi tuliposikia, jamani tunaomba mtusaidie, mtusaidie. Jamani msaada, msaada, tukawa tumetoka sisi. Ndio baada ya kuwasaidia tukawakimbiza wakatushinda nini? Ndio, lakini tulikuwa tunaomba kule ulinzi ungekuwepo. Tunaomba sana kwa sababu mpaka wake zetu wanashindwa kwenda wapi? Sokoni.
Kwa hili mama umeliongelea na mimi ninajitoa. Mkija kata ya Misunkumilo kuna sehemu moja inaitwa Mipelani, kweli tunaomba mtusaidie. Kigamboni na Misunkumilo imekuwa ni gumzo sana.
Kupitia matembezi hayo pia jeshi la polisi limewataka madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kutokea.